Akizungumza katika ziara kutembelea miradi ya ujenzi wa skuli katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mjini ikiwemo skuli ya Binti Hamrani na Mtopepo, Mheshimiwa Lela amesema hatua ya ujenzi wa miradi hiyo ya afueni ya Uviko 19 ni ya kuridhisha, lakini amewahimiza wakandarasi hao kuongeza bidii ili ifikapo mwezi Januari miradi yote ya skuli iwe imekamilika.
Shule mpya ambazo tumekusudia kujenga, lengo ni kuwa itakapofika Januari shule hizi ziwe zimekamilika na tuanze kuzitumia. Kwa hiyo leo nimefanya katika baadhi ya shule ili kuangalia maendeleo yake, na kwa bahati nzuri leo niko kwa Binti Amrani. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, ukiangalia hali halisi ya ujenzi wako mwishoni kabisa, na mkataba wao hao tunakabidhiana mwezi huu wa 11. Kwa hiyo nilitaka nihakikishe kabla hatujakabidhiwa yale mambo yote ya msingi kama yapo yamefanyika na yako katika ubora ule ambao tulikubaliana katika ujenzi. Na niwapongeze sana ndugu zangu wa Ranse ambao wamejenga skuli ya kwa Binti Amrani.
Naye mkandarasi kutoka kampuni ya Estim Bwana Emmanuel William Moshi amesifu mashirikiano mazuri yaliyopo kati ya Wizara ya Elimu na kampuni yake katika kuhakikisha shughuli za ujenzi zinakwenda kama walivyokubaliana na serikali.
Kwa ujumla ujenzi huu ulienda vizuri, tumejitahidi, tumefuata procedure zote zilizotakiwa kitaalamu, lakini design iliyofanyika kwenye ujengo huu tumejitahidi kui-maintain kwa ili kuweza kuleta nia na kile kilichokuwa kinahitajika na client wetu ambao ni Wizara ya Elimu. Lakini kwa kazi ambayo tumeifanya kwa upande wetu, tulifanya kwa jinsi ambavyo ilitakiwa tufanye na kwa jinsi ambavyo tuliongozwa tufanye, na pale ambapo tumefanya kwa uspecial kama wakandarasi tumejitahidi kufanya. Tunamshukuru Mungu kazi imeisha. Sasa hivi tuko kwenye makabidhiano. Fursa hii ya kushiriki katika ujenzi wa shule kwa sababu tumeweka rekodi na tumeweka mchango wetu katika jamii, na tutajitahidi kama tutapewa fursa nyingine kama hii tutafanya kwa kiwango hiki hiki kama.
Tamim Hamis, ZBC.